Jina anaitwa Rajabu Zuberi Rajabu, ni mfanyakazi wa Vunjo na ni mwenyekiti wa wafanyakazi katika taasisi ya Twiko. Leo asubuhi tumekutana hapa wafanyakazi wote. Wafanyakazi wote tumekutana hapa asubuhi na tumekubaliana kwamba kuna Mchina yupo hapa, sisi hatumuhitaji. Mchina huyu amekuwa na tabia ya kujijengea mazoea ya kufanya vitu kinyume na sheria kama vile serikali au na mamlaka mengine inavyoeleza. Tabia hizo ni kama kukata watu adhabu kubwa tofauti na kile ambacho mfanyakazi atakiwa aingize kwa siku. Mfano, mfanyakazi analipwa shilingi 8,000. Akipatikana na kosa anaweza akatwa shilingi 50,000 kwa siku. Ina maana kwamba mfanyakazi atakiwa aje kazini, aje afanye kazi, alipe kiasi cha pesa ambacho kama ni adhabu, alafu baada ya hapo aendelee kutafuta tena kipato chake binafsi. Kwa hiyo tabia ya kwanza ni hiyo ambayo sisi wafanyakazi leo tumekusanyika hapa kwamba tumeichoka. Tabia ya pili, mwajiri huyu ana tabia ya kwamba anakata watu kazi, anaachisha watu kazi pasipo kuwalipa maslahi yao. Yaani mtu anaambiwa tunaenda nyumbani, hapo ndo basi. Ina maana hapo tena hana tena chochote, stahiki zake zozote hakuna anachokipata. Lakini cha pili, hata kama mfanyakazi analipwa stahiki, halipwi stahiki ambayo inahitajika, yeye ndo anachagua. Hata kama taratibu za serikali zimeongea mtu huyu atakiwa alipe kiasi fulani, yeye anakuja anakataa yale malipo ambayo mfanyakazi atakiwa alipe. Kwa hiyo pia ni changamoto nyingine ambayo tunakumbana nayo hapa, na ndio maana tunasema mwajiri hatumtaki. Lakini pia ana mamlaka mkononi. Hata kama ni wanasheria wanakuja, wanabageni, wafanyakazi watakiwa walipwe hiki na hiki, yeye anachukua karatasi za wanasheria anachana. Yaani kama yeye kashajiwekea tayari maximum kwamba hapa hatuwezi kumfanya chochote na hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo kama wafanyakazi wa Vunjo tumekusanyika hapa kutoa hili tamko kwamba huyu bwana sisi hatumtaki. Tutafutiwe bosi mwingine au mwajiri mwingine au msimamizi mwingine aje hapa tuelewane naye, sisi tufanye kazi, na kama itashindikana aje bosi na mwanasheria mwenyewe ili tuje hapa tukae naye tujue jinsi gani ya kufanya. Ila huyu shi ambaye ni mfanyakazi wa hapa ambaye ni msimamizi, sisi wafanyakazi hatumtaki.
Kwa majina naitwa Amina Hamisi Mchia, ni mfanyakazi katika kiwanda hiki cha Vunjo kilichopo wilaya ya Kibaha. Mimi sina wenyeji sana hapa, ndio kwanza nina miezi mitatu. Lakini tulivyoingia hapa sisi kama wageni, tumefika hapa tumekuta taratibu za humu ndani kwamba mgeni analipwa shilingi 7,000 mpaka ndani ya miezi mitatu, alafu ndo watatufikiria, sijajua analipaje yani. Lakini vile vile tumeingia humu hatujapewa vitendea kazi. Tunakuja tu na nguo zetu, viatu vya kwetu sisi wenyewe, kama umetafuta simpo zako unavaa, na tupo kwenye masuala ya misumari kule, tupo kwenye mashine za trade. Lakini vile vile yani mishahara sisi kama sio waajiriwa ni vibarua, tunapokea kwa mwisho wa mwezi. Hali ya kuwa si sahihi. Ikitokea tumesimamishwa, ina maana tunaambiwa nini nyumbani mpaka utakapofika mwisho wa mwezi utakuja kuchukua malipo yako. Hali ya kuwa sisi ni kibarua, kibarua inabidi alipwe pesa yake, anapomaliza kazi apewe pesa yake mkononi. Ina maana hii inamaanisha kwamba hata ikitokea kama kuna wakaguzi wanakuja, ambaye mwenye kiwanda hiki anaweza akasema kwamba wafanyakazi wangu wote nimewaajiri, ndio maana yake ipo hivyo. Maana yake ipo kwamba tumeajiriwa wote. Hali ya kuwa kwamba wengine si waajiriwa, ukitoa walioajiriwa pengine unakuta labda 20 au 10, wengi ni vibarua, lakini tunalipa wote pesa kama waajiriwa. Sasa hilo sisi tulikuwa tunaliomba, kibarua atambulike kama kibarua na mwajiriwa atambulike kama mwajiriwa. Kibarua atakapomaliza kazi yake apewe chake hivyo. Alafu vile vile pesa ambayo tunaolipwa ni ndogo kutokana na kazi inayofanyika. Kwa upande wenzetu ambao wapo Polish huko ambao kuna makemiko ambayo ndo wanasafisha sijui misumari, wanalipwa hela chache kabisa. Hali ya kuwa hata akiumwa leo hii akilazwa kule, sidhani kama anaweza akatatua tatizo lake. Lakini wanalipwa shilingi 9,000. Hali ya kuwa ni hela ndogo kabisa. Vitendea kazi kama barakoa, gloves, mnaweza mkapewa gloves mnatumia mwezi mzima. Yaani nyie mkija kila siku mnavaa zile zile, mnaendelea na kazi ya misumari. Sabuni za kunawia mikono, kwa sababu zikishachafuka tukitoka haina maana, yani mikono inakuwa michafu mkanayo. Sabuni hakuna. Labda utoke na sabuni nyumbani kwako. Kama watoto wa kike tunajiongeza nini, tunachukua sabuni zetu, tukifika tunanawa mikono yetu, ni hivyo. Lakini kingine nachokiona kwamba kwa huyu kiongozi wetu ambaye ni Mchina huyu Shi, yani tabia yake mimi binafsi sijaipenda. Ana kale katabia fulani, anaweza akaja akaita mtu njoo, wale ambao ni wenyewe amewazoea. Kija pale anakupiga kidogo kingumi cha hapa.
Alafu anacheka, safi sana. Sasa ucheke sasa, usipocheka hapo unaweza ukapigwa faini. Ndio hizo faini zilizosemwa hapo. Hata huyo 5,000 kwa sababu hujacheka, kutokana amekupiga inabidi ufurahie. Yaani kero yangu kubwa ni hiyo, inabidi tuongezwe mishahara kwa sababu kazi ni ngumu, alafu mishahara midogo. Yaani mkiingia hata humu ndani, kwa mfano mkaomba kuingia, mtaona kazi inayofanyika humu ndani. Kazi ni ngumu hasa kwa watoto wa kike. Tumejitoa mtaani, tumeacha hata kwenda basi kama wenzetu wanaodangadanga huko nini. Lakini tumeamua kuja kujitafutisha hapa kazini. Umeona? Lakini unalipwa shilingi 7,000. Ukiulizwa unaambiwa kwamba wewe ni mgeni. Sasa mgeni hafanyi kazi. Subiri mpaka utakapo tunachunguza uzoefu ni vipi, utakapozoeleka kampuni itafikiria labda mtaongezwa kiasi kadhaa hivyo. Kitu ambacho si rahisi, yani inauma kiufupi. Yani ni hivyo. Maji ya kunywa ya chumvi yapo huko kwenye makemiko huko. Ina maana chemical inatembea chini kwa chini. Ina maana ni lazima hapa mwisho wa siku wote tukipimwa hapa tunaumwa. Kutokana chemical zinaenda chini kwa chini na huko ndo yalipo maji ya kunywa. Mtu akitoka mtu anaenda kuchota maji ya kunywa kule, anakunywa, anagugumia hivyo hivyo, utafanyaje sasa? Labda kama una hela yako ndo utoke. Haya, hela yenyewe ya mwisho wa mwezi. Ina maana ndo unaandika sasa hapo kwa dada yetu utoke uandike. Mwisho wa siku, mwisho wa mwezi unafika, ipigie mahesabu hiyo shilingi 7,000 mara hizo siku, una deni hapo la 30,000 kiu, sasa utafanyaje? Hakuna kitu ambacho kilichofanyika. Yaani ombi letu nilo, kama hatusikia rais, waziri wa viwanda, vijana tunaumia sana. Tena hasa kwa upande wa sisi watoto wa kike. Kwa nini wanatunyanyasa kupitia hivi? Yaani maombi yangu ndo hayo. Rais nadhani ametusikia, tumepaza sauti. Waziri wa viwanda hivyo anatusikia vijana wenzake. Yaani ombi letu hilo nilifike na litakuwa limeshafika.
Kwa majina anaitwa Manuel Agustino, mfanyakazi wa company Vunjo Company Limited. Humu ndani kuna unyanyasaji, ikiwemo kuna Mchina anaitwa Xing Jing, si nani hatujua, ana kanuni, yaani mimi nalipa 9,000 lakini nifanya kosa sio kosa, anakuja kata 20,000, 30,000 mpaka laki, mpaka hata kwenye kosa ukimuuliza labda utakosa ni sio kosa, labda umeenda kunawa saa 12 na dakika 50, saa moja kamili inataka tutoke, si ndio? Labda umeenda kunawa na dakika 56, ukija yeye anakata 50,000, kata 50,000, mimi nalipa 9,000, nalipa 9,000. Akija kwa kiara akamwambia kata 50,000 au kata laki, yaani kibabe, bosi ni shida nini? Hutaki toka nje. Hapo ukiongea toka nje, anatuma watu wake toka nje, toka nje. Sasa sisi kero zetu, mwenye kiwanda liwa na shida kabisa, ana shida kabisa. Yule msimamizi shi ambaye ni Mchina, sisi wazawa tuna uwezo kuchukua jukumu lolote, hatushindi kumfanyia chochote. Hapa sema kuna mwekezaji analipia kodi ya taifa, sio yeye. Sisi tunamheshimu mwenye kiwanda, ila yeye anachoma mamlaka, hutaki toka nje, nitaingiza mtu mwingine kesho. Vile vile ana watu wake wanaitwa machawa, wanaitwa machawa, anawasumbua. Hata machawa pia hawana kauli kwake yeye. Huyo shi alikuja meneja na sera nzuri tu James, sera nzuri alikuja na James. Mwisho wa siku zile sera zote hazitekelezwi. Meneja yeye Mchina, HR yeye, supervisor yeye. Hata tuelewi nchi yetu hii, nchi yetu hatuelewi tunakwenda wapi. Kuna waziri wa viwanda, kuna rais wetu Mama Samia. Sio hiyo kitu imfikie Mama Samia, tunaweza tukachukua jukumu lolote. Kwa huyu Mchina anaitwa Shi, kwa huyu Mchina anaitwa Shi. Sasa hivi kazi kibao, viwanda kibao, asitunyanyase sisi ndo wazawa nchi hii, na mwekezaji analipa kodi ya taifa apate maslahi na sisi tupate maslahi. Yeye mfanyakazi kama sisi. Kiufupi, kiwanda hiki sisi Shi hatumtaki, shortcut tuletee bosi mwingine. Wafanyakazi wote hapa, hakuna mfanyakazi anayegoma kuhusu kazi wala mambo fulani. Yeye ndo anaharibu kila kitu. Mwenye kiwanda ana shida, bosi Liu. Bosi Liu. Wi!
Majina yako tena? Majina.
Hatumtaki bosi.
Majina. Kwa kujitambulisha majina yako mawili na nafasi yako kwenye kiwanda. Pia utaenda moja kwa moja kuhusiana na kilichoendelea hapo nje kuhusiana na malalamiko ya wafanyakazi wanaokumbana nayo katika hii ofisi, katika hii kiwanda. Utatuelezea je, ambayo ni ya kweli, ambayo ni kweli ni yapi na mmechukua hatua gani, na ambayo yamesema juu yenu kuhusiana na Mr. Shi pia mpo katika hatua gani ili wafanyakazi waweze kuwa na amani katika kiwanda.
Mimi kwa jina naitwa James Jerome Olotu, ni manager kwenye kiwanda cha Vunjo Afro Company Limited. Kiukweli leo tarehe 29 mwezi wa 7 asubuhi, ambao ni kawaida huwa tunaanza kazi saa 1 asubuhi, tulipata changamoto kidogo ya wafanyakazi. Kulikuwa hakuna uendeshaji wa mashine, wakawa wanahitaji kuongea na uongozi. Kwa bahati nzuri nilipata wasaa wa kuweza kuzungumza na kujua nini ni shida, na moja kati ya malalamiko yao ambayo waliadresi asubuhi ni kuhusu swala la kuambiwa kurudi nyumbani baada ya material kuisha, na wakawa wanahoji kwamba hizo siku watakazorudi watalipwa au hawatolipwa. Nilijaribu kuwapa majibu ambayo majibu yangu niliwaambia kwamba nimepokea kama ofisi, na kwa bahati nzuri nikawa nimewaelekeza nini namna ya kufanya ili kile wanachokifanya ambacho walikiita ni mgomo kiwe sahihi kwao. Na kwa bahati nzuri tulizungumza na viongozi wao, lakini wakawa wamesema wanahitaji majibu yao kwanza ndipo watakapoweza kuendelea na kazi. Sikuweza kuwanyima na niliwaruhusu wakatoka nje, na baada ya hapo nilipiga simu TUICO, ambao TUICO ni mmoja ya wadau ambao wanafanya kazi na wafanyakazi na waajiri. Kwa hiyo wakawa wamesema watakuja na kuweza kuona namna ya kuweza kulitatua changamoto ambayo imetokea hapa kiwandani. Baada ya muda kama wa masaa mawili matatu nilipata barua yao ambayo ilieleza kusudio la wao kufanya huo mgomo ambao kisheria sio halali, lakini waliadresi mambo kama manne au matano. Kwanza ni usimamizi wa usimamishwaji wa wafanyakazi kiwandani ambao ni waholela usiofuata taratibu, ambao kusema ukweli hiyo ni changamoto ambayo ipo na tunaifanyia kazi, na uzuri tushakaa na TUICO hata kabla ya kikao hiki au kabla ya mgomo huu ambao wameufanya, tulizungumza na TUICO na tukawa tumeshajiwekea mikakati ya kuweza kulitatua hilo tatizo. Kingine ni ukataji wa pesa kiholela. Alafu kuna swala la kufukuzwa kazi bila kupewa stahiki zao, kufanya kazi kwa muda mrefu bila mkataba, mazingira magumu ya kufanyia kazi, kutokuwepo kwa haki za wafanyakazi. Kwa mujibu na taratibu wa ofisi hii, sio final say wa mambo ya wafanyakazi moja kwa moja, ila nina nafasi ya kuyasemea na niliyasemea kwa muhusika, na hata hii barua tayari nimeshaipeleka kwa muhusika, na nadhani yatatendewa kazi kwa wakati. Na kujazia hapo, hata tuko pia niliwaomba kwa namna moja au nyingine kuona namna tunaweza kutatua mgogoro huu ambao tunao na wafanyakazi na kurudisha pale ambapo panapaswa stahili na kuwe na mazingira rafiki ya baina ya mwajiri na mwajiri.